Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitaweza kubadili safari ya maisha yako. Watu wengi hapa duniani tumejikuta tunahitaji kufika mbali, kuwa nyota, kwa watu wakuu, kubadili hatima zetu na kupiga hatua kubwa, lakini vita, mashambulizi, vizuizi, vikwazo vimekuwa ni vingi. Watu wanaonyosha nyundo kutaka kutuponda, watu wanaoweka mitumbwi wakaichoma moto ili tusiweze kuvuka, watu wanaoweka kuta kwenye maisha yetu na watu wanaoweka milima mbele yetu wamekuwa ni wengi sana. Lakini nataka nikufundishe namna ya kuweza kuwaondoa na kuanza kupenya. Unapoota ndoto hizi tano, jua Mungu anakuambia kwamba utapoteza kila kitu. Lakini kwa haya nitakayokuelekeza ukiyafanya, mimi nakupa uhakika Mungu wa mbinguni atakusaidia na hakika atakuwa rafiki yako. Sasa ndoto ya kwanza, unapoota upo mpweke au nyumba haijawahi kukaliwa na watu, ni kama magofu, au unapoota unashangaa upo ukiwa umekaa umekata tamaa, hiyo ni ishara mbaya ya kuonyesha kwamba safari yako ya maisha utapata vikwazo, utatengwa, utaumizwa, utakosa thamani, utakosa mwelekeo, utakosa watu wa karibu, au utaondokewa utajiri, mafanikio, familia, uzao, yani mambo yako yataanza kupata changamoto. Unachohitaji ni pale kuanza kumrudia Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema mimi ni baba wa yatima na mume wa wajane. Hata dunia muda mwingine ikutenge, si kwa sababu wewe umeikataa. Wakikukataa, jua Mungu yuko upande wako na yupo tayari kukusaidia. Lakini ndoto ya pili, ukiota umefiwa na watoto, kusoma Isaya 49:21 anakuambia utafiwa watoto au watoto wako wote watafishwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umejitenga na Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu adui anapambana na wewe na wewe hauko kwenye saidi ya Mungu. Adui anaweza kukushinda pale unapokuwa hauna Mungu, lakini ukiwa una Mungu hata apambane vipi akushindi. Ndio maana maandiko anasema watapambana lakini hawatoshinda, watakuja kwa silaha lakini wataangamia wao, au watakuja kwa njia moja watatoka kwa njia saba. Hiyo ndo mipango ya Mungu ya kutaka kukuokoa. Lakini ndoto ya tatu, ukiota unarambishwa dawa. Ulishawahi kuona ndotoni unarambishwa vitu kama dawa, labda ni kwa mganga, labda ni mtu yeyote, ni mtu ambaye humjui, labda hata ni rafiki, unahisi ni rafiki. Mtu yeyote anayekulambisha vitu au kupa dawa ndotoni, ina maana anataka kukuangamiza, anataka kukutesa. Dawa zinatofautiana. Mfano, unaweza huwa unaumwa labda vidonda vya tumbo, labda ufunuliwe na Roho Mtakatifu, tumia kichaka fulani. Hiyo sawa, iko kiroho, sababu kuna watu wengi ni watumishi wa Mungu wanatumia Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anawaponya kwa kuwaonesha dawa tofauti tofauti za mitishamba. Lakini ukiona unanyweshwa kwa lazima, kwa sababu shetani ana force, yeye kazi yake ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Roho Mtakatifu yeye hakulazimisha, anaweza kuoneshe tumia hichi kitakusaidia, lakini shetani anakulazimisha ule unywe. Hizo ndo sauti za shetani. Sauti za shetani zinakulazimisha, ila sauti ya Mungu inakupa maelekezo, alafu wewe utachagua kuchukua hatua au kuacha. Lakini ndoto ya nne, ukiota unapigwa na bunduki shingoni au mgongoni au sehemu yoyote. Kupigwa bunduki ina maana ni ishara ya kutaka kuteketezwa, kuumizwa, kuhangaishwa, kunyanyaswa, kukosa uhai, kuteketezwa na kukosa afya. Watu wengi hapa duniani tumejikuta tunapitia changamoto, vikwazo, vizuizi, kitu ambacho kimekuwa ni kikwazo kikubwa. Kwa hiyo ukiona hivyo, jua adui amejipanga na bunduki, amejipanga. Ina maana lazima uanze kuwa makini kwanza, kama ni kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, na kikubwa zaidi zidi kuomba na kukanseli ile roho ya mauaji inayolenga kuharibu maisha yako. Lakini ndoto ya tano na ya mwisho, ukiona unalishwa nyama. Ukiona unalishwa nyama, nyama ni ishara ya magonjwa, maumivu, mateso, changamoto, vizuizi, roho za kishetani. Ndio maana ukifuatilia wachawi wenyewe wanakula nyama za watu, wanawalisha watu nyama za watu usiku. Sasa Ulipokuwa unakula nyama zilikuwa ni nyama za nini? Na zilikuwa zipo kwenye hali gani? Na ulikuwa unakula na nani? Na ulikuwa unalishwa na nani? Kumbuka kuna nyama za kichawi ambazo unakuta umeandaliwa za giza ili uanze kuletwa magonjwa, kuharibiwa kila kitu chako na kuteketeza maisha yako. Na asilimia kubwa ya ndoto za vyakula, ina maana adui anakuwa anapachika giza, majanga, mateso, maumivu, vikwazo, matatizo kwenye maisha yako. Unachotakiwa ni kuanza kukanseli kila mipango ya adui inayolenga kuharibu hatima ya maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana, ningependa usiache kufuatilia madhabahu haya, kuzidi kujifunza, kuzidi kumtanguliza Mungu na kuzidi kumwamini. Je, unapitia changamoto gani rafiki yangu? Ni mambo gani ambayo yamekuwa ni vikwazo vikubwa? Usiache kuandika na kutuma maombi 12, lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu na ushauri. Watu wote walioenda kwa Yesu walipona wote, majanga yao yote yakaisha. Na wewe unapotutafuta kwa jina la Yesu, ukatuma maombi yako kwa jina la Yesu, ukanunua vitabu, lakini pia ukapata ushauri, na kupa uhakika uchumi wako utapona, mahusiano yako yatapona, ndoa yako itapona, na kila kitu chako kitapona kwa jina la Yesu. Utatambua umeitwa kufanya nini, kuwa mtu gani na kufanya kitu gani hapa duniani. Mimi naitwa Apostle. I love you so much. Jesus loves you so much. Thank you for watching.